Wengine ambao walichochea na wakora kwenda kuiba mali ya umma, kuvamia vituo vya polisi, kuiba bunduki na kuhatarisha usalama wa taifa letu la Kenya. Wale ambao ni vijana hawaelewi, waulize ndugu zao wakubwa kidogo na wazazi wao. Kuna siku kumekuwa na majaribio ya mapinduzi katika Kenya mwaka wa 1982. Na hiyo jaribio la mapinduzi ilichukua masaa 8 peke yake, 8 hours, ndio jeshi la Kenya likakomesha ile jaribio ya mapinduzi. Lakini ile hasara, vifo, maafa, wizi, ile uchungu watu wa Kenya walisikia kwa hiyo masaa 8 mpaka leo, wale ambao wako na umri kidogo wanakumbuka, it was a terrible day in our country's history. Kweli si kweli? Hiyo masaa kidogo ilitusumbua, sababu walianza asubuhi, lakini by saa 8 saa 9 jeshi ilikuwa imekomesha hiyo shida. But it was terrible. Tarehe mosi August 1982. 2007 kukakuwa na machafuko mengine ya kisiasa, tukatofautiana kwa sababu ya mambo ya kura, na mnajua Mheshimiwa Kalonzo siku hiyo alisaidia kuleta mambo ya masikizano wakati walishikana na mzee Mwai Kibaki hayati. Lakini hiyo 2007, kwa hiyo kama siku kidogo, tarehe 29 usiku, tarehe 30, tarehe 1, tarehe 2 Januari 2008, siku kidogo, ile hasara tuliingia, maafa na vifo, mpaka leo tumeona hatari ya vita na machafuko. Juzi mumeona yale yametendeka. Kuna watu walichochea vijana, na vijana wetu walikuwa na mambo mazuri walikuwa wanasema. Walikuwa wanaongea na watu ambao wako serikalini kama mimi. Wanasema hawataki pesa ya umma kuibiwa. Wanasema wangetaka tufanye mabadiliko vile tunahusiana na wananchi, tuheshimu wananchi, tuwe na utawala bora, tuheshimu haki za kibinadamu. Na hayo mambo ni mambo mazuri, hayo ndiyo mambo yanajenga taifa. Lakini pale katika ile mada ya vijana, wakora, wahuni, wakiwemo wanasiasa, wakaingilia pale, wakachukua ile mada wakaigeuza ikawa ni siku ya maafa, vifo, kuhatarisha maisha na mali ya wananchi. Mliona ule uharibifu ambayo ilifanyika juzi. Wasichana, kina mama wakabakwa, mali ya watu ambao hawana hatia ikashambuliwa, ikaporwa mchana kutwa, usiku kuchwa. Polisi wetu wanajaribu kwa sababu walikuwa wamewekwa hofu. Oh, wachaneni na watu wafanye mambo yao. Watu wako na uhuru ya kufanya kila kitu. Lakini sasa umeingia duka ya mtu, umechukua vitu zake, umebaka mama ama msichana, umeingia police station, umechukua bunduki na risasi. Si hiyo ni mapinduzi jameni? Ama kuna kitu kingine hapo? Kuna mambo ya haki ya binadamu hapo, sijui haki na demokrasia hapo. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba serikali ya Kenya inaheshimu uhuru wa wananchi kuandamana na kujieleza, na wananchi wako na uhuru wa kutofautiana na serikali na kuwa na maoni badala na kusema hawapendi mambo mengine ambayo tunafanya. Lakini hakuna mtu wako na uruhusa ya kujaribu mapinduzi ama kujaribu kuhujumu usalama na udhabiti wa taifa la Kenya, kwa sababu tumekuwa hapo mbeleni 1982, tumekuwa karibu hapo 2007, na haiwezekani Kenya kila saa Mungu akitupatia nafasi ya kusoma somo, hatusomi lile somo, tunangojea tunakuwa na kisa kama kile tena. Na kwa niaba ya serikali nataka niwahakikishia kwamba sisi tutaheshimu kama serikali uhuru wa wananchi na hatutaingilia uhuru wa wananchi, uhuru wa vyombo vya habari, lakini vile vile tutalinda usalama na udhabiti wa taifa, na hatutakubali tena hatari kama ile tumekuwa naye juzi ya wananchi kuwekwa hofu iendelee tena. Will not allow anybody